Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV. Winnipeg Swahili TV kutoka Winnipeg, Manitoba, Canada. Kazi yetu ni moja tu, kukuhabarisha na kukupa habari zote kutoka kona zote nne za dunia, ziwe habari za kimichezo na habari zote za kijamii. Sisi kazi yetu ni kuzifikisha kwako. Hakika Winnipeg Swahili TV ni chaguo la wote.
Mtazamaji wa Winnipeg Swahili TV, karibuni kwenye kipindi chako kipendacho Mtaani Leo. Kimeletwa nami mtangazaji wako wa kila siku Director Frishley. E bwana, kuambiliwa kuna uongo sadiki kwa Toma, fungua pale ujionee. Najua leo niko hapa Kiliba, niko mbele ya unamwona kiongozi ambaye yuko pale kwa majina atajinadi. Jambo mzee.
Jambo sana.
Habari yako?
Nzuri.
Hapa tuko mbele ya television yako Winnipeg Swahili TV. Kuna watu ambao wanakufuata Ulaya na Afrika mahali pote pale. Wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Faraja na Mtema, ni mratibu wa shirika jipya la kiraia pa Kiliba.
Leo nimefika hapa Kiliba, nilikuwa napita, nimeona watu wanajaa hapa, nimeona mmekaa hapa mko mnapaka rangi, ila unaweza kutuambia kwa kina maana ya hii kazi ambayo mnaifanya ili watu wajue ni sababu gani ambayo imewafanya mpaka mkafikia kufanya mradi?
Bon, hii ni maono ambayo diaspora na umoja wa watoto wenyewe walitoka hapa kwetu Kiliba na wengine wafadhili waliona ni vema kupaka rangi hapa kwa hii daraja la Kiliba.
Okay, asante sana. Na ningeuliza kwa kina zaidi, objective ya wa diaspora na watoto wa hapa Kiliba, vijana wa hapa walikuwa na sababu gani sana mpaka wafike kupaka rangi?
Sababu kama na hii wao ni kusema eti wajenge muji wao kwa umoja na amani.
Sasa unaweza kutuambia ni difficulty gani ambazo umeshazipata tokea mmeanza?
Bo difficulté sijaziona zaidi zaidi, ila tungali na mtazamo, tungali tunaangalia kipi kitakachokosekana tunakisema.
Okay, kwa upande wa rangi kweli umeona kabisa hii rangi itamaliza kilalo, kwa sababu nimeona kilalo ni kirefu na niona vyuma ni vingi. Kwa uwezo wenu ambao mmefanya kweli mnaona kabisa kila kitu kitakuwa kimemaliza.
Bo ni kweli tulifanya devis ya rangi na ni rangi tofauti. Kuna rangi kama hii unaiona ni ya gris, kuna ingine rangi ya orange, kuna ingine ya noir. Hizo zote yenye tungali tunapakala ni hii yenye unaona hapa ni rangi ya gris. Bo ni mtazamo tungali tunatumikisha box ine, box mbili, ijapokuwa tutatumikisha box ine. Sasa ni mtazamo tuko tunaona kipi kitakosekana. Kama hii itakuja ndogo tutaomba, maana tuko na wafadhili ambao wanajitoa kwa kusema kama daraja hili lipakwe rangi na litiliwe hata mataa kwa kuangarisha na kuzuia wale wenyewe wako wanakata vyuma wasio wanaiba. Kukikuwa mwangaza ile nayo itasaidia.
Sasa nimesikia umesema kwamba kuna rangi tofauti ambayo mtapakala. Ni rangi tofauti ama ni hii moja tu ndio mtapaka kilalo mzima?
Amna, ni rangi tofauti. Yaani ngali mjadala wa kwanza, hii ni kupakala kwanza kwenye kunaeleza, kuna ile wanasema masentir na ingine ya kupendezesha. Tunaona kama hapa kwenye tunashimamia, hii ni rangi yenye ilikuwa ni rangi ya orange, ndio yenye tutarudisha rudisha, na hii ingine yenye iko yenye tuko tunapakala ni rangi ya gris, na ndio yenye ilikuwa kuwa umu msentire. Sasa na hapa kwenye unaona kama ni ile wanaita kama ni sahani wala rigole, ndo kwenye tutapakala na ni rangi ya noir, na ndo hivyo.
Okay, neno lako la mwisho na baraka zako za mwisho unaweza kuambia nini wa diaspora ambao wako wanakufuata mbele ya television yako, wenye kuwa Ulaya, Afrika, mahali pote pale, unawaambia nini kwa ujumla?
Kwa ujumla naweza sema tuungane sote kwa umoja kwa ajili ya kutimiza miradi tofauti ambayo tunayo hapa kwetu, ai za ujenzi, ai za security, ai za vinginevyo, hata kwa usaidizi wa wale ambao hawajiwezi kama vile walemavu, kama vile wa vijana ambao wanazurura zurura mwingine. Ile yote ni miradi ambayo tunaomba watekeleze na kuifanya kwa umoja, kwa watu wote na amani.
Kuna kitu nimesahau kukuuliza, samahani. Okay, Najua tokea mmeanza hapa, mlianza tokea siku gani?
Tumeanza jana.
Na upande wako unaona kama vile inaweza kuchukua muda wa siku ngapi?
Bon, tulikuwa tunatarajia kama yaweza fanyika kwa siku 4, ila kama vile mpakaaji wa rangi alikuwa ananiambia kama tunaweza tukatimiza hii mradi kwa muda wa siku 4, lakini watu ambao alikuwa amewapanga hakuwaeneza tena, alikuwa anasema kama watakuwa watu 4, lakini mimi naona wako wanatumika wawili. Kwa hiyo sasa naona kama muda ambao wenye alikuwa ameuahidi utakuwa sawa umejongezwa mbele.
Asante sana ndugu mtazamaji, najua umeshamsikia mkurugenzi kiongozi neno ambalo nimezungumza mbele ya television yenu. Ndugu mtazamaji, najua umeshasikia difficulty na vitu ambavyo wanavihitaji. Usitoke karibu na television yako ili upate kujua kila kitu kutoka hapa kwetu Kiliba. Jambo mzee.
Jambo sana.
Habari yako?
Mzuri.
Kuna watu wako mbele ya television yako wangetaka kujua kwa jina lako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Ahadi BM ama Promesse.
Okay, bwana Ahadi BM, Baba Promise. Na mmeona leo uko hapa. Unaweza kusema mbele ya watu ili wajue ni kwa nini leo uko hapa?
Mimi niko hapa kwa ajili ya kupaka rangi kilalo yetu ya Kiliba hapa.
Kwa unaweza kutuambia ni difficulty gani ambazo unazipata wakati wa kupaka rangi, kwa sababu naona umepanda huku juu, kuna gari zinapita. Unaweza kuzungumza ni difficulty gani ambayo unaipata hapa?
Difficulty yenye nilikuwa napata hapa zaidi zaidi ilikuwa ni kuhusu makable, ila tukajishughulisha kidogo tukapata hii makamba ambayo unaona tunajifunga funga, ila hii inasaidia kidogo tu, na kwa sababu tuko juu, jua inatupiga sana, hatuna mashapo ili ya kuproteje nani jua, vitu kama vile.
Na ni kitu gani ambacho mnaweza mkahitaji kwa muda huu, watu ambao wanakutizama mbele ya television yako Winnipeg Swahili TV, wenyewe wako Ulaya, wenyewe wako Afrika, mahali popote pale, ni kitu gani ambacho unaweza kuhitaji kutoka kwao?
Kwa muda kama na huu cha zaidi, kwanza tuko naanza kazi avec retard juu ya chakula, hatupati chakula mbele tuanzishe kazi, na ile iko na dhofisha mwili mbele ya wakati na hatuyatumika kitu. Tungehitaji ile chakula ikuwe inaonekana mapema, ijapo hatukiongelea, ila tulikuwa na waza kama baada ya kazi kuko mwenye atumikisha mtu na fundi, kama ni fundi ya manyumba, fundi wa kupaka marangi kama sisi tunahitaji chakula ili tupate force na nguvu zaidi ya kutumika masaa mingi, ila wakati hatupati chakula hatuwezi tukatumika masaa za kutosha.
Nimesikia kwamba umesema kwamba mlikuwa mnahitaji masentire ila mnatumia kamba za mbuzi ambazo naziona hapa. Kweli hizi kamba za mbuzi kweli unaona kwa wajibu wako inaweza ukatosha kabisa kwa kulindia usalama?
Hazitoshi zaidi, ila kwa gisi hatuna nguvu ama uwezo ya kufikia makable zenye zinahitajika, ili tulazimisha tu tutumikishe hivi hivi.
Okay, bwana BM, nilitaka kuuliza neno langu lingine. Ni unaweza kusema kazi ambayo unaifanya kwa design gani? Kwa yani unaifanya kwa muda gani au kwa design gani ama kwa matumio gani?
Hii kazi ninaifanya mbo, nilikuwa na prévoir mu 4 jours, ila tatizo wenye nilikuwa na selectionne kwa ajili ya kunirahisisha tuende mbio mbio, wakaogopa ile kupanda juu ya kilalo, wakasema hiyo hawataweza. Kwa hiyo tunabaki wawili tu na kazi haiwezi endelea mbio mbio. Kwa hiyo wiki moja tena siwazi kama tutamaliza tena, kwa sababu tumepunguka kwa kiwango ambacho tulikuwa natarajia tutakuwa wanne, kwa sasa tunaanza kutumika wawili. Donc siku zitajongea mbele kidogo, siwezi kukudanganya ndugu mtangazaji.
Unaweza kusema neno lako la mwisho na baraka zako za mwisho, unawaambia nini watu ambao wanakutizama mbele ya television yako?
Nawaambia watu wangu wenye wananitizama mbele ya television ya kwamba wanisapoti kwa kutumia nguvu zao kuhusu chakula, kuhusu ile sentire, kuhusu ile makepi, kama inaweza wezekana, inaweza kuwa ya muhimu sana. Na kingine ningezungumzia, nasikia haufikii pale marangi zetu tuko natumia. Kwa marangi ambazo tumevilomba hazikuenea ama hazijaenea, niseme tumeambiliwa ya kwamba Watazieneza, mpaka sasa haziaenea, sijui vitakuwaje. Na kingine kuna nani mapenso za kidogo ma numero 5 au 4 tulikuwa naandika douzaine moja me mpaka sasa hazijaenea, tungali natumikisha moja ilishaisha, leo ndo wana renforcer mbili. Ile nayo ni tatizo katika ya kazi na inarudisha kazi nyuma. Unakutanisha mtu yuko napakala sehemu ya pinceau ya mkubwa, akishafika ku pinceau ya kidogo analomba mwenzie wa nisaidie kwanza na ile, ule anabaki bila kupakaa ile, tena inazofisha kazi, hatutasonga mbele. Mimi la kuambia wa diaspora, donc en général les ressortissants de Kiliba kwenye muko popote pale, tunawashukuru sana kwa kutuunga mkono ili tuendeleshe hii kazi, ila sasa mwenye moyo mwema atusupport kwa ile madifficultés munasikia hapa mbele ya hii microphone, musiofu kabisa. Tukipata ile yote ambayo tumehitajia hapa, kazi itaendeka vizuri kabisa bila tatizo.
Unatazama, hii ni Winnipeg Swahili TV.